Toka hivi sasa zimesalia siku mbili pekee kuelekea kwenye pambano la kihistoria katika bara la Afrika, kwa maana upande wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Hili ni pambano la kihistoria kati ya watani wa jadi ambao hawa ni watani lakini wana jadi yao, ama utani ni jadi yao, Simba pamoja na Young Africans. Na wenyeji wa mchezo huu kama nilivyoanza kutamka ni wenyeji Simba Sports Club, ndio ambao wanawakaribisha Young Africans kwenye mchezo huu, na kwa kiasi kikubwa pia tunatazama baadhi ya mambo kabla ya mchezo wenyewe, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kutazamwa. Zimebaki siku mbili tu kabla ya Simba na Young Africans kuvana katika mchezo wao wa 106 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku presha ikianza kuwapanda mastaa wa zamani wa timu hizo ambao pia wameshindwa kujizuia na kuanza kutabiri kitakachotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa weekend hii. Hii ikiwa ni moja kati ya pambano kali na la kuvutia kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Young Africans, upande wa Simba. Simba on paper, kwa maana kwenye makaratasi Simba inaonekana kuwa bora sana hata katika mitazamo mbalimbali ya wachambuzi, na hata ukiangalia kiwango chao katika michezo mbalimbali mpaka wanapambana kuweza kuwa katika usukani wa VPL, wamepambana vya kutosha na kiwango bora kabisa wamekionyesha kwenye michezo yao ambayo wameweza kuicheza kwa siku za hivi karibuni, ikiwemo kwenye kombe la FA ama Azam Sports Federation Cup. Simba na Young Africans zitavana Mei 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku timu zote pia zikitoka kwenye mechi zao za hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini zikiwa kwenye nafasi mbili za juu na msimamo, Simba ikiongoza kileleni kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano mara baada ya sare ya 1-1 iliyopatikana kwenye mechi iliyopita iliyopigwa Novemba 7 mwaka jana. Wadau mbalimbali hususan nyota wa zamani wa timu hizo wameshindwa kujizuia na kutabiri namna ambavyo pambano hilo litakavyokuwa gumu, na wakizungumza moja kwa moja na Dream Online TV, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mastaa hao wametoa mitazamo yao tofauti kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa zaidi. Walishindwa kutabiri wakisubiri dakika zipatazo 90 nani atakuwa mbabe wa mwenzake. Zamoyoni Mogella aliwahi kuchezea kwa mafanikio timu zote mbili, amesema kwa uzoefu alionao katika mechi hizo kuwa hazina ufundi wala ubora na kwamba mara nyingi zinatawaliwa na presha na kukamiana, hivyo lolote linaweza kutokea siku ya Jumamosi ya Mei 8. Simba wanaonekana kuwa bora kwa pande zote mbili, kwa maana ya kimatokeo, lakini pia hata namna ya kiuchezaji wamekuwa bora sana kulinganisha na Young Africans ambayo ni kama inapambana ama kustruggle kuweza kujitafuta. Hii ni mara baada ya kufukuza makocha kadhaa kwa siku za hivi karibuni na mfululizo, ikionyesha ni kiasi gani wanatafuta baadhi ya kitu na kuna jambo wanalitafuta, mwisho wa siku ni kama limeshindikana kuweza kupatikana kwa siku za hivi karibuni. Lakini Young Africans wamekuwa kwenye saka ni kusake ya Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya changamoto kadhaa ambazo wamekuwa wakizipitia za kimatokeo, lakini pia kifalsafa kwa makocha kadhaa ambao pia wameondoka na mpaka hivi sasa wakiwa naye Nabil ambaye ni kocha mpya wa timu hiyo ambayo katika klabu ya Meraka. Lakini pamoja na Simba kuwa kwenye ubora hali ya juu hii na ishinde, inatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa, wachezaji waondoe presha, kwani watakutana ni Young Africans ambayo inabahatisha matokeo sasa, isije ikawabahatisha kama wataingia nao kwa mfumo wa kukamia, amesema mkongwe huyo Mongella Zamoyoni. Lakini naye beki aliwahi pia kuchezea timu hizo mbili Bakari Malima Jembe Ulaya amesema mechi ya watani wa jadi haitegemei ubora wa timu kutokana na asili ya ushindani iliyopo baina yao. Jambo kubwa analoliona ni wachezaji watakaokuwa makini na nidhamu ndio watakaopata kicheko cha mashabiki wao. Angalia mechi ya mzunguko wa kwanza, Young Africans ilicheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Simba ilikuwa ipo moto, lakini mwisho wa dakika 90 ziliamua zimalize kwa sare ya bao 1-1, na ndiyo maana nasema pamoja na Young Africans kusuasua katika matokeo inaweza ikazinduka kwa Simba Sports Club. Ivo Mapunda, goalkeeper aliyezidakia timu hizo na kucheza soka kwa kulipwa nje ya nchi, amesema dabi ni tofauti na mechi nyingine kutokana na presha iliyokuwepo kubwa. Kinachoamua nani ashinde ni uwepo ama ni upepo unaovuma siku hiyo. Simba na Young Africans wachezaji wake wanakuwa na presha kubwa, sio mechi ya nani bora.
nani dhaifu, yeyote anaweza akapata matokeo kulingana na namna ambavyo uhalisia wa timu hizo zilivyo kwa hivi sasa. Amesema kiuhalisia Simba ipo juu hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tofauti na Young Africans, lakini hilo haliwezi kuzuia chochote kwenye dabi. Young Africans hakuna muunganiko kama Simba, ndio maana wanafunga kwa kuweza kubahatisha, lakini pia maandalizi ya mechi hizo yanakuwa makubwa. Katika mechi 105 za awali zilizokutanisha timu hizo katika ligi kuu bara tangu mwaka 1965, Young Africans imeshinda jumla ya mechi 37 huku Simba ikishinda mechi 31 na michezo 37 ikimalizika kwa sare. Mchezo wao wa duru ya kwanza uliopigwa Novemba 7, Young Africans ilitangulia kupata bao kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa Michael Sarpong, lakini kabla ya hapo ambaye ilikuwa ni Joash Onyango Cheng kusawazisha jioni kwa kichwa, huku timu hizo pia zikiwa chini ya makocha Cedric Kaze pamoja na Sivan Van Broek waliondoka kwa timu hizo kwa pamoja. Lakini hivi sasa pia wakikutana na makocha wawili tofauti wenye falsafa tofauti, Didi Gomes da Rosa pamoja na Nabil ambaye yeye ndo amejiunga na Young Africans akiwa na michezo kadhaa kwa siku za hivi karibuni. Inawezekana dabi ukawa ni mchezo wake wa tatu kama si wa nne kuweza kukutana hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye VPL, na kwa kiasi kikubwa kuwa ni mchezo mkubwa kutazama na ambao pia utaleta vuta ni kuvute kwa pande zote mbili, wakijaribu kuweza kuonesha nani mbabe wa kimbinu kati ya mwenzake Didi Gomes da Rosa kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, lakini pia kwake yeye Nabil kwa upande wa Young Africans ambao wenyewe hawajaa kwenye kiwango bora sana kwenye michuano hii ya ligi kuu, lakini pia hata mwendelezo wao wa performance haujaonekana kuwa bora sana. Lakini kwenye dabi kama tulivyowasikiliza wakongwe Kemo Mogela, Ivo Mapunda, lakini pia Jembe Ulaya naye akieleza kwa kiasi chake nini anachokitazamia kuelekea kwenye pambano hili la kihistoria kwa pande zote mbili. Lakini kwa Afrika Mashariki na Kati, hili ni pambano kubwa kuwahi kutokea, kwani pande zote mbili zinapokutana kunakuwa na vuta ni kuvute, lakini pia kutokuachiana nafasi, kwa sababu wanafahamiana vizuri kwa pande zote hizi mbili, na hivyo pia huenda wasipeane nafasi nzuri sana ya kuoneshana umwamba, lakini mwisho wa siku pia timu bora ndiyo ambayo itaweza kupata matokeo na kuweza kuwa katika wakati mzuri pia kimatokeo, kadiri ambavyo kila ambalo tunalishuhudia linaweza kwenda sawa. Kwa maana ukitazama upande wa Young Africans wenyewe watatamani kuweza kuonesha kwamba ni kweli hatupo katika msimamo wa VPL katika nafasi ya kwanza, lakini bado sisi ni bora mbele ya vinara hao wa VPL. Lakini Simba wataka kuonesha kwamba wanastahili kuwa kwenye msimamo huo, huku pia wakionyesha wanastahili kuweza kulitetea kombe la VPL kama ambavyo walifanya mara tatu mfululizo ya misimu kadhaa iliyopita, na hivyo wanataka kuweza kufanya hivyo tena kwa mara ya nne kama ambavyo wameweza kuondoa ama kuondosha Young Africans katika kilele cha msimamo wa VPL katika msimu huu wa 2021, ukionekana tayari Simba wanayo nia ya dhati ya kuweza kulitetea kombe la VPL kwa mara nyingine tena. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye dabi hii? Unaweza ukaniandikia pia hapo kwenye uwanja wa comment kadiri utakavyokuwa umeweza, lakini mimi nitayapitia na kuweza kuyasoma. Unaweza ukanieleza unatokea upande gani, unatufuatilia ukitoka unatokea upande gani, unatupataje pia sauti hii inakufikia hapo katika msikiko wa aina gani, utulivu wa aina gani. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo utakuwa moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa pia unazipokea na kuzipata taarifa hizi.